Ndani ya siku 14 wasipobadili huu mkataba, tutatumia haki zetu za kikatiba na sisi kukataa kuwatii wala kulipa kodi wala kufanya chochote mpaka tukae chini tuelewane. Kwa hiyo sasa tujue kwamba hizi ni rasharasha, tunakwenda kwenye masika. Msikate tamaa, jipeni moyo mkuu. God is taking the lead and we shall overcome. Amen. Asante sana.
Mahakama Kuu huko Mbeya ilikataa kesi inayopinga makubaliano kati ya serikali kuu ya Tanzania na Dubai ambayo yataruhusu kampuni ya vifaa vya usafirishaji ya Dubai DP World kuboresha, kukuza na kuendesha sehemu kadhaa za bandari ya Dar es Salaam. Kesi hiyo ilifunguliwa tarehe 3 Julai 2023 na Watanzania wanne Alphonse Lusako, Emmanuel Kalikenya Chengula, Rafael Jafet Ngonde na Frank John Nyalusi dhidi ya mwanasheria mkuu Eliza Feleshi, waziri wa ujenzi na usafirishaji Makame Mbarawa na katibu wake wa kudumu pamoja na karani wa bunge la taifa Nenelwa Mwihambi. Katika ombi lao, waombaji walitoa hoja nne dhidi ya makubaliano yaliyoidhinishwa na bunge tarehe 10 Juni 2023 kwa uchunguzi wa mahakama ambayo ni pamoja na ubatilifu wa makubaliano kinyume cha katiba na tishio kwa uhuru na usalama wa taifa la Tanzania. Serikali ilijibu ombi hilo kwa kupinga, ikidai kuwa hakuna uhuru na sheria zilizokiukwa na kueleza kuwa mengi ya wasiwasi wa waombaji yatatatuliwa katika mikataba ya serikali ya mwenyeji HGAS ambayo bado haijasainiwa. Waalikaji walikuwa wawakilishwa na mawakili Mpale Mpoki, Boniface Mwabukusi, Filipi Mwakilima na Levino Ngalimitumba. Kwa upande mwingine wahusika walikuwa Mulwambo, Edison Mweyunge, Hangi Changa, Alisi Mtulo, Stanley Kalokola na Edwin Webiro. Baada ya kusikiliza hoja kutoka pande zote, majaji wanaosikiliza kesi Dastan Ndunguru, Mustafa Ismail na Abdi Kagomba waliamua kama ombi lilikuwa na msingi au la, wa kuhitimisha kuwa halikuzaa matunda. Kwa hiyo ombi linakataliwa, majaji waliamua. Kwa kuwa hii ni swala la maslahi ya umma, hatupati sababu yoyote ya kutoa gharama, kwa hivyo hatutoi amri yoyote kuhusu gharama. Katika uamuzi wao, majaji walikataa ombi la waombaji kutangaza makubaliano kati ya Tanzania na Dubai kuwa batili na bila maana, wakidai kuwa ni kupitia mchakato ulioanzishwa na Bunge la Taifa tu ndipo mpango au makubaliano yanaweza kutangazwa na azimio kuwa si ya haki. Mahakama pia iligundua kuwa kusaini kwa makubaliano hayo hakukufanikiwa na kosa lolote ambalo lingefanya liwe batili au kinyume cha sheria. Pia iligundua kuwa hakuna hoja inayowezekana na isiyowashawishi iliyowasilishwa na waombaji kuonyesha kuwa nguvu ya kusimamia, kutumia na kutumia rasilimali asilia za Tanzania kwa uhuru ingeathiriwa ikiwa makubaliano yanaendelea. Bwana Lusako, mmoja wa waombaji katika kesi hiyo, aliambia The Chanzo kuwa waliamua hawaridhishwi na hukumu hiyo, akibainisha kuwa wanapanga kukata rufaa dhidi ya uamuzi uliotolewa kwa faida ya serikali. Tuna siku 60 za kukata rufaa na tunapanga kufanya hivyo, Bwana Lusako, mwanasheria, alisema katika mahojiano. Uamuzi huo ulikuwa kuvunja moyo, lakini hawawi chini. Watazidi kutumia njia ya kisheria katika kulinda nchi yao. Mwabukusi, mmoja wa mawakili walioiwakilisha upande wa muombaji katika kesi hiyo, alirudia msimamo wa Lusako kuhusu hukumu, akiwaambia waandishi kuwa wamesikia mahakama lakini hawakubaliani nayo kwa msingi wa kisheria. Mkataba kati ya Tanzania na Dubai bado ni swala lenye utata nchini Tanzania, kwani serikali imejikuta katika nafasi ya kujihami ili kufafanua makubaliano ambayo baadhi ya sehemu zinabaki kuwa na wasiwasi nazo. Tarehe 14 Julai 2023, Rais Samia Suluhu Hassan alitoa ulinzi wa kwanza wa makubaliano hayo, ambapo alielezea mijadala kuhusu makubaliano hayo kuwa vita inayotishia kukataa Watanzania fursa adimu ya kukuza uchumi wa nchi yao. Ingawa Samia alitetea makubaliano hayo, vyama vya upinzani, wanaharakati, wachunguzi huru na sehemu ya umma kwa ujumla wanaendelea kupinga sana. Ingawa Samia alitetea makubaliano hayo, vyama vya upinzani, wanaharakati, wachunguzi huru na sehemu ya umma kwa ujumla wanaendelea kupinga sana. Mwabukusi, ambaye amekuwa mwenye sauti kubwa kupinga makubaliano hayo, aliwaambia wafuasi nje ya mahakama kwamba mstari mwingine wa mapambano dhidi ya makubaliano hayo lazima uanzishwe, akisema maandamano makubwa kitaifa yataandaliwa kuonyesha upinzani wa watu kwa makubaliano hayo. Kulinda rasilimali zetu asilia si uhaini, Bwana Mwabukusi alisema, tutalinda nchi yetu kwa njia yoyote. Zama za kuwaruhusu watu wasio waaminifu kucheza na utajiri wa asili sasa umekwisha. Naomba leo tuishie hapa, tutakutana katika wakati ujao. Asante na kwaheri.
Ili tuweze kuchambua kitaalamu, tuone namna ya kwenda mahakama ya rufani. Lakini mjue kwamba kuna mambo yanayoleta utata. Jambo lingine ni wenzetu wameshaanza kufanyia marekebisho, yani wanapambana na kesi hii nje, wanakimbiza marekebisho bungeni. Kwa hiyo tunajaribu kuona ni namna gani tufanye hatua za ziada ili kuona kwamba nchi haichezewi. Nchi haichezewi. Na niliwaambia Watanganyika kuna mambo ya kisheria, hayo tuachieni kisheria. Lakini sasa ninakwenda kuvua joho, nitazungumza kama Mtanganyika na tutaingia barabarani. Sasa tutakachokwenda kufanya, nimeshatoa briefing kama wakili, nimetoa briefing kama wakili na nikieleza kila kitu nini kitafanyika. Sasa tuna upande wa pili ambapo sisi Watanganyika tuna haki za kujumuika na haki za kisheria. Tunakwenda kutoa mwongozo kwa Watanganyika wote na mjiandae bila hofu, bila uoga, bila kutetereshwa. Tutatoa taarifa ya maandamano, hayatakuwa na ukomo kama mradi mkataba huu usivyokuwa na ukomo. Kwa hiyo wale wa kisheria wataendelea na sheria ndani ya mahakama. Sisi tutarudi kwenye jukwaa kwa sababu mahakama imeshatamka, mmesikia wote, na hukumu ipo. Mkataba una matatizo, lakini imesema hatuna oda, lakini kwamba watarekebisha kwa sababu kuna kifungu cha marekebisho. Sasa hicho kifungu cha marekebisho kitarekebishwa kisiasa. Tunaingia kwenye mashauriano na tuwe na moyo mkuu. Kulinda rasilimali ya taifa sio uhaini. Tutasimamia taifa hili. Enzi za kupoteza, kuacha watu wachezee rasilimali na misingi ya taifa hili zimekwisha. Waelewe, Mungu yuko upande wetu. Hatutahofu, hatutaogopa, wala hatutababaishwa na mtu yeyote. Tutatoa taarifa kama sheria inavyotaka kwa wahusika, na tutawataarifu Watanganyika kwamba ni wakati sasa wa kuzilinda rasilimali zetu kwa kutumia utashi wetu huru wa kikatiba, kwa kueleza hisia zetu kupitia civil movement. Civil movement, maandamano na mikutano ya hadhara. Na mikutano hii tutaifanya kwenye key area, sio tunaenda kuandamana Busokelo. Kule kule ziliko bandari zetu, kule kule walioko waliokaa na mikataba hii kabatini, ndiko tutakakowawajibisha na kuisimamia. Kwa hiyo tunaamini wakati wataalamu wa kisheria wakiendelea na michakato ya kisheria, na sisi tutaendelea na michakato ya nini? Ya kiraia, ya kisiasa, ya kikatiba, chini ya kwa mujibu wa sheria, kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa nini? Salama. Na baada ya kusema hilo, niwashukuru nyote kwa kufika na kwa kuonyesha mshikamano. Mumetuma ujumbe kwamba yule aliyejidai kutusemea sio wa kwetu, ana Mbeya yake mwenyewe. Wenye Mbeya ndio nyinyi ambao mko hapa, mumetuma ujumbe. Mbeya hatutakubali mkataba huu kwa sababu sisi ni wahanga, tunaziwa.